Asa mimi kudandia picha mahali hivi, mimi naambiwa niaje, ndugu yangu songa kidogo.
Aha, ngoja, ulienda kudandia picha ya watu wanapiga, sio?
Eh, nikaambiwa ndugu yangu haikuwa siku yako.
Soka ka.
Eh.
Ulikuwa msanii?
Nikakuja nikagundua sina talent. Unaona? Tulikuwa tuna date kutoka shule tukiwa wadogo. Kafika mahali tukasema acha tujaribu kichwa watu wakubwa.
Hey, hey, mambo vipi watu wangu? Tuva Empire Official, your boy here, and of course I always strive to bring you the best. Na hapa nilipo ni Qatar. Tuko maeneo fulani amazing hapa, maeneo ya mji mwingine unaitwa Lusail. Lusail hapa ndo kunapatikana ile stadium kubwa kabisa ambayo ilihosta World Cup. Lakini leo katika tembea tembea yangu nimepatana na msee fulani ambaye anafanya vitu ambavyo pia nafikiri zitaweza kukuinspire, zitaweza kukufanya mahali ulipo uweze kupiga hatua nyingine ya maisha. So nitakuwa napiga story na yeye hapa. Ni jamaa mwingine ambaye hana mambo mengi, ametulia tu na utamjua. Mambo vipi bro?
Ah, fresh fresh hivyo kakangu.
Wanakuita nani pale?
Wananiita Dark Films at Dark Hughes Entertainment photographer hapa Qatar. Photographer, videographer and all that we do. Maintenance, kila kitu.
Yeah, tunaona unafanya kazi nzuri sana pale kwa mitandao, mambo ya photography na videography bro, you are doing well, congratulations. Kabla before tukuja hapo kwa photography na all those stuffs, nataka kwanza tujue Dark Films ndo nani?
Dark Films ni jina yake kamili ni Dark Hughes Nyaoga kutoka pale Kisii.
Wow, Kisii pale.
The Kisii people, you know.
Woyo.
If you know, you know. And if you don't know, ah.
Matoke kama matoke au vipi? Safi sana, safi sana bro.
So yeah, Dark Hughes amekuwa Qatar for almost like 4 years now.
Ai, 4 years?
Miaka kama 4 hivi.
Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja. Miaka 4, moja, mbili, tatu, nne.
Ndio hivyo.
Uko Qatar.
Niko Qatar.
Wow, you deserve, unahitaji maua wewe. So, bro, mi kuna swali moja huwa napenda kuuliza wasee sana ambao wamekuja Qatar.
Alright.
Kwa nini? Hii swali napenda kuiuliza kwa sababu kwa mitandao nakutana na such kind of comments. Mtu anauliza niko na kakangu ko Kenya nataka kumsafirisha kuja Qatar. Oh, mimi mwenyewe bro nataka pia mimi nikuje huko. Na ukiangalia chances are very low. Mpaka wakienda kwa agent wanapitishwa huku na huku hawapati the right channels. Bro, wewe ulikujaje Qatar?
Unajua hapa hivi kuna kitu inaitwa differences, you know? Mimi nilikuja hapa 4 years ago.
4 years ago, huh?
The economy in Kenya in the 4 years ago is different than the one which is right now.
Yeah.
You understand?
Very true. Yes.
Alafu na mwenye alinileta huku that time maybe hayuko sasa hivi.
Okay.
Maybe the agency yenye ilinileta that time haiko hapa sasa hivi, unaona?
Yeah. Yes.
So itakuwa ngumu kidogo mimi ukiniuliza agency yenye iko legit, unajua?
Okay, yeah, sure.
Sasa mimi nimekaa hapa 4 years I've been working, siko Kenya, sijui agency gani ilileta wasee huko.
Oh, yes.
Mimi nileta msee mwingine, maybe mimi nilikuja peke yangu, unaona?
Aha.
Sasa mimi itakuwa ngumu nikwambie agency fulani iko legit, agency fulani iko legit.
Very true.
So it's just you just try your luck.
You just try your luck.
Unaona? Your luck.
Na
Because coming in Qatar, coming in Gulf is just by luck, you know?
By luck, yeah.
Kujipata hapa hivi ni bahati tu yani. Ni umefunguliwa chance uone kama aje unaweza saidia watu wengine Kenya.
I see. Oh, yes.
And the moment umepata hiyo nafasi, inabidi umesaidia wasee wengine.
All right.
But because sijapata bado, I'll just keep it cool. I'll just keep it low until when I find the right way. Ndio square ulisema mimi nilifanya ukakoniwa pesa fulani. Mimi ndio nilikudirect kwa mse fulani akakula pesa yako.
Oh, yes.
Unaweza niwekea lawama maisha yako yote.
Ukweli.
Unaweza fanya nisizae watoto nini?
Au sio? Oh yes, so that is a Dark Films photographer mkubwa sana hapa Qatar, ako na big number of client na tutakuwa tunapiga story na yeye.
Ah,
Sasa wewe ambaye hauja subscribe kwa hii channel na kutuma pale, go subscribe, hit hiyo subscription button na mambo itakuwa shwari kabisa. Sasa swali lingine ambalo linakuja hapo, after umetoka Kenya sasa umekuja huku, kuna wase fulani labda ulikuwa unakaa nao mahali mnapiga story mbili tatu na final ukasafiri.
alright.
Haujawahi patana na comment za kwamba ama mtu anakutafuta na kukwambia si unitafutie chance huko?
Ah, wengi wengi kwanza sio marafiki, hata mandugu zako wenyewe wanakwambia vipi, inakuwaje?
Wengi sana. Okay.
Ah, hebu nipige connection hapo. So nashindwa kichwa kumwambia, unajua mimi nimekaa hapa hivi, sina hata mimi mwenyewe agent mwenye alinileta huku bado sina hata namba yake sasa hivi, unaona?
I see. Yeah. Actually kuna hiyo ka trend ka kwamba sijui maagents wanakula pesa za watu sana siku hizi.
Una Exactly. That's what I told you like yani hapa hivi mtu kufika hapa hivi by the grace of God na by luck.
Yeah. Yes.
Wow.
Eh.
Yeah, that's very true. A point to take, eh? By the grace of God and luck. So that means watu waamue kutake risk ama ikuwaje? Wachana na history imagine.
In life now, this is a quote of the day actually. In life, you must take a risk, and if you don't take risk, you will just remain wherever you are.
If you don't take risk, you will remain wherever you are. Weka kwa diary yako iko, huh?
You have to take risk for everything to happen.
Yes.
Yeah.
Safi.
Niliambiwanga na babu yangu, I remember they told me one time, mwanaume hukufa mara moja.
Wow. Mwanaume hukufa?
Mara moja. There's no like second shot. It's just one time.
One time.
So you have to take that bullet. If it kills you, that is it. And if you survive, alhamdulillah.
Baba kona msemo sijawahi patana na mtu mwingine kama huyo. So leo naamini mambo yanakuwa fresh kabisa. So a life
is to take a risk.
Just to take a risk, eh?
Everything you must take a risk.
Everything in life.
We kukuja hapa hivi kupatia mtu maybe 200,000, humjui, hamjaipatana, si rafiki yako, si ndugu yako.
True.
Unampatia mwezi mmoja kutengeneza documents zako ufike huko. Umempatia 200,000, umeenda ukakopa mahali ukampatia 200,000. Akila bado ile loan lazima utalipa.
Utalipa na kazi hujapata.
Na kazi hujapata.
Why?
So you must take that risk so that and you have positive mind.
Do you like nitasemaje kizungu? Unashauri mtu achukue loan kama na process hii issue ya agency issues, mambo ya kusafiri?
Ina depend na the background itself.
Okay.
Yeah.
Kama ana uwezo wa kulipa?
Kitu ya kwanza ni background kwanza, alafu angalie na kazi yenye anaweza kuwa anakuwa anafanya before travel. Unajua kuna ile kazi unaweza kuwa unafanya hata ukikosa ku travel bado inaweza fanya nini? Inaweza cater for the loan.
Yeah, sure.
Understand?
Yeah, sure.
So on the background uone kwenu mnakaa vipi.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Sasa tutoke huko kwa hizo stories zote, tunakuja hapa to the main reason why nimekutafuta.
All right.
Umekuja Katari sasa. Ulianzaje anzaje mpaka ukajikuta wewe ni photographer?
Ah, mtu wangu, ngori hiyo sasa.
Photographer tena si photographer tu. Photographer mwenye amejulikana. Mimi mwenyewe nimemtafuta kupitia ile kazi anafanya. So twende hiyo ngori yenye unasema tunataka kuijua. What happened?
Hapo noma, hapo noma. So ilianza, okay, nilikuwa for 2 years, nimekuwa for 2 years in Qatar without anything doing about photography and all that. Until when I was introduced to photoshoots. Unajua unatoka mahali unapata mtu ako photoshoot. Unaona?
Yes.
Nataka pia kupigwa picha. Unajua kwa background yangu ni ile, yani sikuwa nimezoea hizi mambo na kupigwa picha ni nini.
Yeah, sure.
Asa mimi kudandia picha mahali hivi mimi naambiwa niaje, ndugu yangu songa kidogo.
Aha, ngoja, ulienda kudandia picha ya watu wanapiga, sio?
Eh, nikaambiwa ndugu yangu haikuwa siku yako.
Songa ka.
Eh.
Aiwa, eh?
No, usicheke, ilikuwa inauma. Naambia ndugu yangu songa kando, siku yako ipo. Ukileta hela siku yako iko.
We.
Eh.
Noma sana.
Asa pia pale Kenya nilikuwa nafanya, nilikuwa msanii nikiwa Kenya.
Ulikuwa msanii?
Nikakuja nikagundua sina talent. Unaona?
Ulikuwa msanii ukakuja ukagundua huna talent?
Sina talent ya kuimba.
Ulijuaje huna talent, bro?
Nilikuwa najisikiza mwenyewe.
Unaona unaimba kabisa.
Ah, naona naimba.
Ehe.
Eh, nikisikia ni kama sauti yangu inagwara nini.
Okay.
Ah, nikasema wacha niachie hiyo, wacha nikuwe na passion ya photography and all this, nione. Unajua ile kutembea tembea na watu wapiga picha and all that, you just learn kidogo kidogo.
Okay.
Yeah. So after that nikasema hapa hivi Zuma mniambia ningoje kando, si nianze mimi kivyangu sasa nione kama nitaweza.
Yeah.
Yeah, and that's where the risk kwenye nilikwambia ilikuja.
Ukaanzia hapo.
Mshahara nikapata mshahara miezi 2 nikaweka sikutuma nyumbani. Eh, wakaumia tu lakini bado wako sawa.
Hakuna mtu alikufa.
Eh, walijaribu. Bahati ya Mwenyezi Mungu kulikuwa na maji na sukari. Inasonga, songesha mwezi.
Oh yes.
Eh.
We,
Ndio nikachukua vitu zangu kadhaa kidogo kidogo hivi na marafiki. Wakamake it happen.
Wakamake it happen.
Yeah.
So kitu kile ambacho naweza sema ni kama kitu kilikuinspire.
I fell down.
Ulianguka.
Ikaniinspire nikaamka.
Uliambiwa baba, wewe leo si siku yako ya picha.
Eh, leo si siku yako. So siku yangu
Kaa pembeni ili ulipie.
Eh.
Sasa ikakufanya ukakuwa na machungu ukaenda kununua kamera yako.
Sio machungu, ila ni kusema nilishaifanya before.
Okay.
Mbona nisijaribu tena?
Oh yes.
Unaona?
Ndio ukapata mwamko mpya.
Haikuwa machungu, ilikuwa ni njia nne, nimepatiwa chance nyingine. Unajua Kenya ilikuwa chance ya kwanza. Sikuitumia poa because of funds.
Yeah, very true, huh?
Yeah, kuja hapa hivi nikasema ai, chance ya pili imepatikana, mbona nisitumie hii chance before it fades out.
Au sio?
Unajua bahati haiji mara mbili na ikija ni kwa muda sana.
Sure, bro.
Ilikuwa hivyo sasa.
Safi sana. Safi sana.
Ndio.
So, ulipataje first client?
First client. First client. First client alikuwa rafiki yangu. Alikuwa anataka kunisupport sana. Yeah. Kuna rafiki yangu anaitwa Jonas Martini, is a very close friend.
Jonas Martin. Shout out kwako.
Yeah.
Huh?
Is a very true friend, a very close, a very true friend. Nikisema true friend ni msee I can count on.
Okay.
Unaona?
Very nice. Wachache sana unaweza kuamini na mambo yako.
Wachache sana. Sasa huyu akija alikuwa anakuja, alikuwa ameenda vacation anarudi huku. Na alikuwa ameenda akatoa ngoma yake ya kwanza.
Oh, huyo msanii sasa huyo.
Kenya, alikuwa ameenda kushoot ngoma yake ya kwanza.
Okay.
Akashoot na akatoa audio.
Kenya.
Akashoot video na akatoa audio ya kwanza. Mimi kazi yangu ya photography kwanza si kwanza na photography, nilianza videography hapa Qatar.
Oh, you started with videography.
Nilianza na video.
Good.
So after that nikamwambia ndugu yangu, I deserve a chance. Kuja unijaribu.
Au sio?
Nijaribu.
Eh?
Yeah, so hapo hivyo ndio ikakuja, akakuja akanipatia chance nikashoot video moja.
Yes.
Inaitwa kila wakati, kila muda na wakati wake.
Kila muda na wakati wake.
Sijui ni kila muda na wakati wake.
Ma kila majira na wakati wake.
Exactly, thank you. And the same song ndio ilikuwa imeniinspire to as well. So I had passion in that song. Nikasema I must shoot this video.
Oh yes. So ulikuwa unashoot kitu unajua kabisa hapa ninataka kitu fulani hapa. Wow.
So tulishoot naye video. It didn't take long, like a week. So after nimetoa pia editing kidogo kidogo ikanilemea juu sikuwa na mitambo yote ile kuombaomba laptop ni nini, lakini tunashukuru Mungu tumepata ya kwetu.
Video. Okay. Good.
Hivyo ndo nilianza hivyo sasa.
Ukaanza hivyo. Aha, kuna swali nilikuwa nimeipata. Sasa umesha shoot hii video na umeiona imeenda vizuri kabisa. Niko na hii shida ya maproducer. Unamwambia unataka kubook shoot na yeye akufanyie wimbo, halafu unamtumia audio. Ile audio hata isikiliza, anakuita direct kwa shoot. Hiyo huwa inakuwangaje? Mtu anafaa kusikiza wimbo kwanza ajue vile kunaenda, ama mnakuja mnashoot tu?
Hapana, iendangi hivyo. As for me, unajua kila mtu kuna vile amezaliwa.
Okay.
Kuna mwenye alichapa mgongo akapiga nduru, kuna mwenye alifinya mdomo. Unaona?
Ukizaliwa mpaka ulie, sio?
Ndio hiyo. So kila mtu na vile anajua.
Okay.
The same way unajua vile production yako iko, the same way unajua vile production yangu iko. So we have same field but different parts.
Yes. Okay.
Unaona? Sasa ni kama branches.
Yeah. All right.
So kwa mimi ukinitumia wimbo nitaisikiza.
Yes.
Lazima you master, you know, lazima umaster kitu unaenda kushoot.
Yes.
Mtu kama mimi sita kushoot like all the clips, nitakuwa na shoot full clips. Nitajua hii nataka kitu fulani, hii nataka kitu fulani, hii nataka kitu fulani.
Oh, yeah, sure.
So mimi nitashoot kama 30 seconds hii, 30 seconds hii. So I'll give you like 2 days. Nikwambie 2 days ama 3 days ama 1 week. Let me listen to the song. I'll take my time juu ni kazi umenipatia utanilipa.
Of course, yeah.
Lazima ni take interest in it. Ndio nijue what is the perfect point, what is the perfect place, what's the perfect time to take these shots.
Sure. Okay.
Unaona?
Yes.
After nimesikiza nitakwambia chukua outfit fulani fulani fulani, masaa fulani fulani fulani, tupatane place fulani.
Yes. Oh yes.
So na kazi yangu inakuwa rahisi hivyo, inanirahisishia editing and all.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Wow, that's an amazing story. So now uko Qatar. Hii sasa imekuwa ni kama part time job, isn't it?
Yeah.
So does it pay you?
Yeah, it pays you, it pays. Inashughulikia tumbo sana.
Inashughulikia tumbo sana.
Tumbo sana.
Au sio?
Siku zangu pesa ya chakula.
Safi sana. So that means saa hii ile mshahara unapata, ile pesa ambayo unapewa ni ka 300 ka chakula.
Yeah,
Hako sasa unakaweka kwa vitu zingine.
Haikosi yani. Yani hiyo 300 naika kwa hiyo nini project tena unajua.
Wow.
Mimi mtu I'm dreaming of having just my home studio.
Okay. Okay.
Yeah. So ile pesa kidogo napata naongeza staff zangu. Ile kidogo napata naongeza staff zangu.
Okay. Ongeza step zako.
Juu hapa hivi, hapa si kwetu. Mwisho utarudi kwenu.
Yes. Sure.
Utarudi na nini? Utakuwa unafanya nini? Nilikuwa naendesha pikipiki nikiwa Kenya.
Ni kweli.
Nitarudi tena kwa pikipiki.
Oh, itakuwa mbaya sana.
Lazima mikono ikuwe soft mtoto wangu.
Mikono lazima Au sio?
Lazima ikuwe soft. Eh. Lazima ikuwe ni hizo keyboard tu unacheza nazo hapo.
Safi sana. Safi.
Eh.
So what are you planning to do after sasa umetoka Qatar?
Qatar. Mimi ni mtu wa farming sana sana.
Farming?
Eh, farming. Mimi duka siwezi fungua, siwezi kudanganya, duka siwezi fungua.
Good. Utakula mtaji wote.
Ah. Mambo na kuongojea customer siku mzima. Mtu wa farming. Farming, kuinvest in a farm like. Yeah, unajua mimi ni Mkisii, so Mkisii na farming ni Eh.
Hapa na hapa. Inaletanga pesa sana huko.
Eh, iko sawa, ndizi, mamiwa, nini nini, all that, yeah.
Au sio? Safi safi.
Mboga mboga, unajua si ndio supplier wa mboga.
Safi sana brother, safi sana.
Eh, alafu na home studio sasa.
Na home studio ya.
Lakini home studio nitakuwa naifanya for fun, just for helping others for the upcoming and all that. Sitakuwa naifanya like for commercial. No, my commercial thing is farming.
Farming.
But hii ingine naifanya like sasa ni kama nikiwa na mtu wangu kwa nyumba nitakuwa namfunza vitu kaa hizo sasa. Atakuwa ana grow akiwa anajua like nini, anajua kuproduce, anajua kufanya nini. Yaani anaonyesha kama mtu wangu ako hivyo.
Wow. That's so nice. Aha. Now tukimalizia malizia. Nataka uambie kitu mtu. Kitu ambacho unafeel hii nikiambia mtu itamsaidia mahali.
Itakusaidia mahali. Be positive. Kitu cha kwanza, usikuwe na negative minds at all. Take risk, kitu ya pili. Trust in God, kitu ya tatu. Respect your parents, kitu ya nne. Na kitu ya tano, jiamini. Just say you'll make it. And you'll do it. Yeah.
All right. So tunakupata wapi bro?
Mimi at Dark Films Entertainment, but tumeshikana na mse fulani pia tunafanya photography pamoja. Itakuwa ni LD Photography, Lewi Biv featuring Dark is Dark Films Photography. You know, one is better but two is pretty fine.
Oh yeah, sure. So you are planning to have, it's like an association.
Yeah, it's like an industry now. It's like Yeah.
An industry. But for now wakitaka kukutafuta labda kwa social media wanakutafuta na Dark Films?
Dark Films Entertainment, Instagram Dark is KE. Yeah. Twitter bado Dark is KE, Facebook Dark is KE. At TikTok ndio Dark Films Entertainment.
Okay.
Yeah.
That's so nice, that's so nice. That has been our brother. Sasa mimi huwa nikitaka kumalizia kuna swali fulani nauliza linakujaga tu pop likipita. Aha. Sijui utaniruhusu nikuulize.
Uliza, uliza, be free.
Ushawahi vunja virginity ya dem?
Ah, kawaida nikiwa virgin mimi nilitoa my virginity with another virgin.
Oh, hukupata mtu tayari anajuana na maneno?
Zi, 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 zi.
How did you manage two people wenye hawajui chochote?
Tulikuwa tuna date kutoka shule tukiwa wadogo. Kafika mahali tukasema acha tujaribu kichwa watu wakubwa.
Au sio? Uko watoto wadogo mjaribu ya kitu ya watu wakubwa.
Ilikuwa shida na tulikuwa shy. Ilikuwa tabu. Nakwambia.
This boy is just fun. Okay. Ushawahi crushia mtu kwa mtandao? Yaani humjui, haujawahi kutana naye, unaona tu labda video zake, ukamcrushia in a way that unataka, yani una feel ah, huyu nikampata huyu.
Nishampata.
Usimtaje jina.
Na ikaenda sawa.
Bado unamu Ah, ngoja kidogo.
Na tukakosana.
Yaani ushawahi mcrushia Ukampata, ulimpataje?
Nikampata. Hivyo hivyo tu DM tu, niliamua ni simp tu yani.
Ukasimu.
Ah, mtu wangu inabidi ukipenda inabidi unyenyekee.
Akareply.
Ai, akanyenyekea akasema, umejaribu siku mingi. Ah, tuende kule kwingine.
Aiwa.
Tukafika WhatsApp, ndio ma video call man ni nini? Asi tupatane.
Aiwa.
Sikaenda hivyo. Kumbe kitu unaonanga sio kitu unatarajia.
Kweli.
Hapa hivi ni reality na temu. Unajua temu?
Safi sana. So after umekutana naye ukakuta it is not what you expected.
Ilibidi nivumilie tu yani.
Ha. Safi sana, safi sana.
Machozi ya sungura yani.
Safi sana. That has been your boy Tuva Empire Official hapa na wewe ambaye huja subscribe kwa hii channel na kukaribisha subscribe na endelea kufuatilia, share hizi video na Mungu najua atakubariki. So fuatilia boy wangu hapa na mambo itakuwa fiti kabisa. One love.